Sasa tuelekee kwa Hamza Yusuf atuarifu yanayojiri maeneo ya kaskazini mashariki mwa taifa.
Vituo 558 kama ilivyosajiliwa na wana IEBC ndio vituo vya kupigia rasmi katika sehemu hii ya Garissa. Kati ya vituo hivi 558, vituo 57 ni katika sehemu hii ya Garissa mjini au Garissa Township Constituency. Mtazamaji, kama unavyoona ndivyo vituo vimemaliza tu kuhesabu kura, na unavyoona hapo nyumangu ni zile sanduku zimewasilishwa hapa na chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa usalama kutoka vikosi tofauti tofauti na wale maejenti pia na wana IEBC ambao wamekuwa shughuli nzima tangia jana saa 12 asubuhi. Ni baadhi ya mambo ambao tunaziangalia kwa sasa, na hakika ni kwamba siku bado ni changa, ndio wamefika tu, baadhi yao wamefika kuanzia saa 9 usiku, kuanzia saa 9, kuanzia saa 1 asubuhi ndio wamemaliza kuhesabu, na tumeweza kupokea tu awamu ya kwanza ya hesabu ambao wamekamilisha katika vituo ambavyo wamezikamilisha. Hapa ndani ndio sehemu ya kujumuisha kura katika sehemu ya Garissa inajulikana kama Tallying Center, na kinachoendelea kwa sasa ni shughuli ya kuwatangazia rasmi matokeo, na wana IEBC ndio wale ambao wanashughulikia hesabu hiyo. Nitakupatia tu baadhi tu ya taswira ambao imeshuhudiwa katika vituo vya kupigia kura, na inaonekana kwamba idadi nyingi ama idadi ndogo ya wapiga kura kutoka sehemu hii ya Garissa mjini. Tukianza na guest house ambaye ni sehemu ambayo ina wapiga kura wengi, wale wamepiga ni 279. Kati ya hao Aden Duale amejizolea kura 188, Abdullahi Gabane 72, Nasir Jofle Dolal ama Nasir Dolal kura 45, na Siad Osman ameweza kujizolea kura 13. Bula Mzuri ambaye ni mojawapo ya sehemu ya kupigia kura inawapiga kura 536. Wale waliopiga kati yao inaonekana ni nusu tu, 260. Kati yao Aden Duale amejizolea kura 40, Abdullahi Gabane amepata kura 18, Abdullah Hassan Adala ambaye ni wakati wake wa kwanza inaonekana kwamba ni ngoma yake ameweza kujizolea kura 191, na Nasir Dolal ameweza kujizolea kura 10, Siad Osman 0, Captain Yunis 0. Sehemu ya Chief Camp ambao sasa imewasilishwa katika sehemu hii na imetangazwa na IEBC ina wapiga kura ama waliojisajili ni 490, wale waliopiga kura ni 250. Kati yao Aden Duale amejizolea kura 212, Abdullahi Gabane amejizolea kura 7, Nasir Jofle amejizolea kura 67 na Siad ama Captain Yunis ameweza kupata kura 7. Kutoka sehemu hiyo, wale ambao pia waliwasilisha ni shule ya msingi ya Yuga. Waliojisajili katika shule hiyo ni wapiga kura 490, waliopiga kura ni 252. Kati yao Aden Duale amejizolea kura 54, Nasir Jofle amepata kura 160, Abdullahi Gabane amejizolea kura 24 na Siad Osman ameweza kupata kura 5. Katika sehemu hiyo pia tumeweza kupata magavana na ni sehemu ya kwanza ambao tumeweza kupata magavana, japo tunaarifiwa kwamba tangazo hilo litaweza kutolewa na IEBC na itachukua muda kidogo, na itabidi wananchi katika sehemu hii ya Garissa wawe na subra kuweza kupata taarifa hiyo kutoka kwa IEBC. Naambiwa niruke kidogo, lakini katika sehemu ya Township Office wapiga kura ni 525, waliopiga kura ni 225. Aden Duale amepata 124, kati yao Abdullahi Gabane amejizolea kura 38, Siad Osman amepata kura 13, Hassan Ali Adala amepata kura 12 na Captain Yunis amepata kura 2. Umu Salama ni sehemu ambayo bila shaka pia inawapiga kura kiasi, na waliojisajili katika sehemu hiyo ni wapiga kura 235, waliopiga kura ni 101. Kati yao kati ya 101 Aden Duale amepata kura 35, Nasir Jofle amepata kura 34, Siad Osman amepata kura 8, Abdullahi Gabane amepata kura 21 na Captain Eunice kura 3. Ni baadhi ya sehemu ambayo sasa tumeyapokea katika eneo hili la kuhesabu kura ama kujumuisha kura ya Garissa mjini ama eneo bunge la Garissa mjini. Baadaye pia tutaweza kupata taarifa kamili kutoka kwa wana IEBC ambao kwa sasa wanabambua bambua na kuwatangazia wananchi ambao wamejumuika katika sehemu hii idadi ama wapiga kura ama natija rasmi kutoka kwao. Kwa hivyo siku bado ni changa kama nilivyosema, kuna baadhi ya sehemu ambazo sanduku hazijawasilishwa katika sehemu hii. Maeneo bunge ya Garissa ni 6. Kumbuka mtazamaji, jana kulikuwa na rabsha katika eneo la Dadaab. Kuna wale ambao wamelazwa hospitali, kuna baadhi ya wapiga kura wameleta rabsha, lakini maafisa wa usalama waliopelekwa kwa wingi katika sehemu hiyo wametuliza hali. Kwa mujibu wa mratibu wa usalama katika eneo la kaskazini mashariki James Kianda, amesema kila kitu kishwari kwa sasa. Eneo la Wajir, kumbuka baadhi ya vituo vya kupigia kura vilikuwa na dosari tangia jana asubuhi, kama vile eneo la Eldas asubuhi ya leo ndio kura wanaanza kupiga rasmi. Sijui sheria inasemaje kuhusiana na hilo kupiga siku ya pili kura, lakini kwa mujibu wa Mohamed ambaye ni msimamizi wa IEBC katika eneo la Wajir tuliyezungumza naye asubuhi ya leo, amesema wapiga kura wameanza kupanga foleni kuanzia asubuhi kuanza kutekeleza mojawapo ya haki ili kuweza kupiga kura. Kwa hivyo tunaangazia maeneo tofauti tofauti katika sehemu hii ya kaskazini mashariki. Pia tumeweza kupata habari kutoka kwa maeneo ya Wajir, kwa maeneo ya Mandera Border Point 1 Meta Meta, kulikuwa na taharuki hiyo jana na pia imesuluhishwa. Kwa hivyo kama nilivyosema, siku bado ni changa, tutaweza kuwapatia watazamaji taarifa kemkem pindi tu wana IEBC watakapotangaza mshindi rasmi katika maeneo tofauti tofauti.
Asante mwenzangu Hamza Yusuf akiwa maeneo ya kaskazini mwa nchi akiendelea kufuatilia eneo hilo kwa karibu. Kumbuka mtazamaji, kwenye eneo la kaskazini mashariki mwa nchi, kwenye eneo bunge la Eldas, saa chache ama dakika chache zilizopita itakuwa wakazi wa eneo lile wamemaliza kupiga kura baada ya zoezi hilo kuratibiwa kufanyika hii leo na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kufuatia kuwa na matatizo ya kiusalama, hivyo wapiga kura